Gazeti la The Standard. Raila's 10 tough demands for Ruto. Hiyo jana akafanya mkutano wake Raila kule Kamkunji. Hakuwa peke yake, alikuwepo Mama Martha Karua, tulimwona pale, viongozi wengine tu, alikuwepo Kalonzo Musyoka, of course walizungumza, Babu Owino akazungumza pale, tulimwona seneta wa Nairobi Sifuna akizungumza. Uongozi mzima tu wa upande wa Azimio ulikuwa pale, wengi wakajitokeza kwenye mkutano huo. Kuna vitu 10 ambavyo Raila Amolo Odinga amesema kwamba lazima serikali ya Ruto iviangazie, ikiwa ni nini? Gharama ya maisha ya juu sana. Anasema karo ya wanafunzi iangaliwe, pesa ya wazee iko wapi? Eh? Mambo ya roadside declaration. Hili swala la IEBC bado ni kizungumkuti. Kumbuka bado kuna wale Cherera 4 ambao masaibu yanawaandama. Kuna mambo ama swala la kazi mtaani. Akasema no to GMOs, tafadhali hatutaruhusu. So freedom is here, namba 9 na namba 10 akaangazia Hustler Fund. Sharp split over boarding schools ban ndio taarifa zingine ambazo naziangazia katika ukurasa wa 8. Hizi taarifa zimezua gumzo na zitazua gumzo sana sana sana. Wazazi mnasemaje? Kila mzazi anasimama na upande wake akiwa na sababu zake. Kumbuka Belio Kipsang akasema kwamba boarding schools will be abolished. Wanafunzi hawatakwenda kwa shule za kulala kule. Wataenda kwa shule za kutwa kuanzia grade 1 mpaka grade 9. Kwa hiyo ile grade 6 na junior secondary. Waelewa? Kwa hiyo watoto wakae nyumbani na wazazi wao, wazazi wawajue. Wazazi wengine wanalalamika wasema watapata mimba. Kwa walimu ndio wanafaa kuwazuia wasipate mimba. Nyumbani kwa mzazi mtoto apate mimba, kwa shuleni kule asipate mimba. Sasa nani anawajibika pakubwa zaidi, mzazi, mwalimu? Kazi ipo, mjadala mkubwa sana huu, ukurasa wa 8. Kuna taarifa ambazo zilihuzunisha sana ukurasa wa 3. Wakumbuka yule mtoto ambaye ni marehemu Travis Maina ambaye alikuwa na shoka kichwani. Wakumbuka yule mtoto akaaga dunia pale Kenyatta National Hospital. Sasa hiyo kesi inaendelea na hospitali hii ya Kenyatta National Hospital inasema hata yule mtoto alivogongwa na ile shoka kichwani inaonekana ilikuwa ni domestic violence. Wanasema lile jembe lilipomwingia kichwani, uongozi wa hospitali ya Kenyatta National Hospital unasema wanashangaa, lakini ule mama mtoto ambaye ni marehemu Travis Maina, eti kwamba mama hajielezi vizuri. Wakifuatilia kwa undani wanaona ni kama kilichotokea it was domestic violence. Ilikuwaje mtoto akaishia na jembe kichwani? Ukurasa wa 3.
Lakini hospitali ya Kenyatta si kwanza wao wanafaa kuexplain kwa nini alikaa muda huo wote kama hajatibiwa. Si hiyo ndio ilikuwa tetesi? So wao wameanza kuchunguza domestic violence.
Ati baby who died with a fork jembe lodged in his head might have been a victim of domestic violence. Wanasema hivyo.
Mjadala hapo ulikuwa kwamba huyu mtoto alikaa sana Kenyatta kama hajahudumiwa. Unakumbuka, Melody?
Yeah, nakumbuka sana.
So they should have first wajibu hilo, alafu wakishajibu watuambie wanafikiria kifo kilisababishwa na nini, sio?
Nakumbuka. Naam.
Daily Nation, MPs in a fix over opposition office. Inasemekana kwamba kuna mgawanyiko wajua, inasemekana kwamba kuwe na ofisi ya opposition leader inatambulika kikatiba, inashughulikiwa, ina bajeti na kila kitu, lakini inasemekana President Ruto yuko kwenye njia panda. Vipi? President said to be keen to avoid a referendum in the creation of the new office. Inasemekana kwamba kwa kiwango fulani tusipochunga itabidi tuende kwa referendum kuuliza Wakenya kama wanataka ofisi ya opposition leader ile inatambulika, ina bajeti, pengine na pikipiki, ina mkeka, ina kila kitu yani ambacho kinahitajika. Je, wabunge watapitisha vipi? Huu ni mjadala mkubwa, ukurasa ni wa 4 gazeti la Daily Nation. Kwenye gazeti hili la Daily Nation, Kenya na Uingereza ama ikipenda UK, kuna mradi ambao wanaanzisha kujenga nyumba hapa jijini Nairobi. Inasemekana kwamba the project will have over 10,000 affordable housing units and non-motorized transport system, eco-friendly green spaces and modern matatu terminals linked to the bus rapid transit. Inasemekana hii town itabadilika chini ya Hustler government. Mtaona mambo. Mtatoka hapo, kuna mahala ambapo nataka tuzamie. Melody amezungumzia haya, mimi nitaitilia mkazo tu. Chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT, huwa tunapenda kuita KNUT, kimesema kupitia katibu wake kwamba sisi tunaona ni sawa shule za msingi mambo ya boarding sahau, KNUT backs ban on boarding primary schools. Wakati ambapo kuna mjadala, but the directive by Basic Education Principal Secretary Belio Kipsang has drawn mixed reaction from the public. Kuna wale wanasema sawa, kuna wale wanasema mm-mm. Boarding school imekuwa ikisaidia sana. Hilo utaliangazia kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa 3, masuala ya elimu.